Mungu amekuwa mwaminifu kwetu,
God has been so faithful to us,
tunaweza kuingia na kutoka.
and we are able to get in and get out.
Ametupigania vita tunavyoviona vile tusivyoviona.
He's been fighting for us wars that we're able to see and unable to see.
Kuishi kwetu ni kwa sababu ya Mungu.
Our lives is about Jesus.
Kama sio Mungu tusingekuwa.
If it's not about God, we will not be here today.
Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ametujalia neema.
And therefore, it's by grace of God, the Lord has given us grace.
Mchana wa leo namshangilia Mungu nipatia neema kusimama mbele yenu,
This afternoon, I appreciate the Lord because of the grace He has given me to stand before you.
sio kwa uwezo wangu, lakini ni kwa neema tu, ni kwa neema tu.
It's not by my strength, but it's by grace. It's just by grace.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siku ya leo
This day,
tunaenda kujifunza au kichwa chetu cha neno,
we are going to talk about, or the headline is,
usiikane imani.
do not forsake your faith.
Usiikane imani.
Do not forsake your faith.
Tunaishi nyakati mbaya,
We are living in the days that are dangerous.
nyakati za siku,
We are living in the end times.
nyakati ambayo Yesu anarudi.
In the times when Jesus is coming back.
Zote zimemuonesha Yesu anarudi.
And every sign is showing that Jesus is coming.
Kwa hiyo usiikane imani,
And therefore, do not forsake your faith.
usiikane imani.
Do not forsake your faith.
Nataka muangalie jirani yako, mwambie liwe liwalo,
I want you to look at your neighbor. Tell him that whatever the case, do not forsake your faith.
lakini usiikane imani. Liwe liwalo,
Whatever the case,
lakini usiikane imani.
do not forsake your faith.
Uwe umepata
Whether you have it or you don't have it, but do not forsake your faith.
hata umekosa, lakini usiikane imani, usiikane imani.
Do not forsake your faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Dunia ambayo tunayoiona na kila kitu, nyumba tumejenga, magari tunanunua, kila kitu ambacho unachokiona, neno la Mungu linasema itakunjwa kama vile karatasi.
And the world we are in today, and everything in it, we have built houses, we have good cars, and everything that you see. The word of the Lord says that it will end like paper.
Kwa hiyo kile unachopigania leo kitakunjwa kama karatasi,
And therefore, whatever you are fighting for today, it will be erased like paper.
lakini atakayesimama ni yule aliyelinda imani.
But whoever shall stand is the one that has kept the faith.
Linda imani.
Keep your faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tasoma kitabu cha Ufunuo
We shall read the book of Revelation,
sura yake ya 3
the book of Revelation chapter 3,
na mstari wake wa 10 na 11.
the book of Revelation chapter 3 verse 10 and 11. Someone of the Swahili help us. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa umelishika neno la subra yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana makofi.
Appreciate the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Tumesoma kitabu cha Ufunuo,
We have read the book of Revelation.
ni kitabu cha mwisho katika Biblia ambayo inatimiliza vitabu 66.
It's the last book of the Bible in the Bible that is ending 66 books of the Bible.
Kitabu cha Ufunuo kina sura 22,
The book of Revelation, it has 22 chapters,
lakini kina mistari 404,
but it has 104 verses.
404.
104.
Ili kukielewa,
404.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ili kukielewa kitabu hichi
For you to understand this specific book,
lazima uweze kugawanya mara tatu.
you have to divide it into three.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sura ya kwanza, mambo yaliyokuweko.
Chapter 1, the things that happened.
Sura ya pili na sura ya tatu inaonyesha kanisa bado ingali duniani.
Chapter 2 and 3, it is showing us that the church is still on the earth.
Lakini sura ya 4 Kanisa liko tena duniani.
But chapter 4, The church is no more in the world or in the earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpaka 22 inaonyesha mambo yatakayokuja.
Up to 22nd it's showing things that shall come.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Aliandika kitabu hichi
The one that wrote this book is John.
ni Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu Yohana alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu
And this John was one of the disciples of Jesus, and he loved Jesus,
na alimpenda Yesu na alikuwa karibu sana sana na Yesu.
and he was the closest one to Jesus.
Biblia inatuambia kuwa kanisa lilipokuwa kwenye misukosuko, wakiwatafuta wateule, walimchukua huyu, wakamchukua wakamweka kwenye pipa la mafuta
And the Bible says that when the church was going through tribulation, when they were looking after those who are righteous, they took him and they arrested him and put him into a drum of boiling oil, so for him to die.
ili aweze kuangamia. Wakamtazama wakasema atakufa,
And they looked at him and they knew he will die.
lakini hakuweza kuungua kwenye pipa la mafuta.
But he didn't burn in that drum.
Na sababu yake ilikuwa lazima aandike kitabu hichi cha Ufunuo.
And the reason is, he was to write this specific book of Revelation.
Kwa hiyo wakaangalia huyu mtu wakaona haeleweki,
And they looked at this man and they were not understanding him.
itakuwaje mtu kumtupa kwenye pipa la mafuta
How possible is it that we can throw someone into a drum of oil and he cannot die?
alafu asiungue na akafa? Hakuiva wala hakuungua.
He didn't burn and he didn't even burn.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wakamtoa pale wakampeleka Patmo.
And he was taken out of it and he was taken to Patmos.
Patmo ilikuwa ni kifungo cha watu ambao ni washindikana kabisa.
And in Patmos, it was a place where people who are so, so bad were thrown in.
Wakasema hapo ndipo ataenda kuishia.
And they say that this is where he will die from.
Kwa hiyo wakamtupa pale.
And he was thrown in Patmos.
Lakini Biblia inasema siku ya Jumapili
But the Bible says that on a Sunday, and Jesus appeared to him.
Yesu akamtokea. Na alipomtokea, na ndipo hapo akampatia sasa kuanza kuandika kitabu hichi cha Ufunuo.
And when he appeared to him, that was when he was revealed to the book of Revelation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumeelewa kwa uchache kitabu chetu cha Ufunuo.
And therefore now, in summary, we understand the book we are reading.
Nitazungumza leo kwa upole sana.
I'm going to talk in a very slow way.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ninapozungumza maneno haya ya Mungu,
As I'm speaking these words of God, I'm not just speaking because of,
sizungumzi tu kwa sababu yako, lakini nazungumza pamoja na mimi.
but I'm talking together with myself.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tunaishi nyakati mbaya,
We are living in the times of trouble,
nyakati za kumalizia, nyakati za hatari.
in the end times, in the times of danger.
Biblia inasema siku za mwisho katika kitabu cha Timotheo,
The Bible says that in the end time, in the book of Timothy,
Timotheo wa pili
2 Timothy, chapter 3
sura yake ya 3 na mstari wake wa kwanza.
and verse 1.
Naomba hapo tusome.
I pray that someone help us read.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Biblia inasema siku za mwisho ni siku za hatari.
The Bible says that the end times are dangerous.
Ninajua kama leo hutanipa amina,
I know that today I will not receive an amina from you.
lakini ningetaka unipatie masikio yako.
But I want you to give me to be keen on what I'm saying.
Biblia inasema siku za mwisho ni siku za hatari.
The Bible says that the end times are dangerous.
Kwa nini Biblia inazungumzia siku za mwisho ni siku za hatari?
Why is the Bible talking about the end times being dangerous?
Tunayemwamini ni Yesu,
The one we believe in is Jesus.
ni Alfa na Omega.
He is the Alpha and the Omega.
Alitazama siku za mwisho, akajua siku za mwisho zitakuwa siku za hatari, zitakuwa siku za hatari.
He looked at the end times and he knew end times will be dangerous. Will be dangerous days.
Kwa hiyo tuko siku za hatari tunaishi ndani.
And therefore we are living in dangerous times.
Watu kumpenda Mungu kumeondoka,
People are no longer lovers of God.
yamkini na wateule ambao wanaonekana ya kuwa ni wateule, lakini wamemwacha Mungu.
Together with the people who are in church and those who are seen to be righteous, but they have forsaken God.
Lakini siku ya leo nazungumzia linda imani yako, linda imani yako.
But today I'm talking about that keep your faith. Keep your faith.
Tuko nyakati ambazo ni nyakati za hatari, nyakati ambazo watu wanajipenda kuliko kumpenda Mungu.
We are in dangerous times. In the times when people are lovers of themselves more than loving God.
Watu wanaamua kufanya vitu vyovyote vibaya.
People have decided to do all things they want to do.
Kila yeyote ana jina la Ukristo, anaweza kuingia kanisani, anaweza kuhubiri, Anaweza kuimba, anaweza kuwa na vitu vinaonekana ya kuwa ni mtaua, lakini ndani ya maisha yake anakaa na wokovu.
Everyone that has a Christian name can come to church, can preach, Can even sing. Can have everything that qualifies him. But in his life he lives in salvation.
Lakini siku ya leo nataka kukuambia, linda imani, rudia kwa Yesu Kristo.
But today I want to tell you that keep your faith. Come back to Jesus.
Tunaishi nyakati za hatari, yamkini mpaka wale tuliwajua ya kuwa walisimama na Yesu
We are living in dangerous times. Even together with those we knew that they are with Christ, they have forsaken the cross.
wameuacha msalaba. Tunaishi nyakati ambazo hautamwambia mtu kitu, kila mtu anafanya chochote anachokitaka.
We are living in the times that will not tell anybody anything. Everyone decides to do whatever he wants.
Unaingia kwenye makanisa, tutatabiriwa toka asubuhi mpaka jioni, na tunaambiwa ya kuwa tutabarikiwa, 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 tutabarikiwa.
You go to churches. You will be prophesied from morning to evening. And you'll be told you'll be blessed, you'll be blessed, you'll be blessed.
Ni vizuri kubarikiwa, lakini acha nikuambie, hakuna kitu cha maana kama kusimama na Yesu.
It is good to be blessed. But let me tell you, there is nothing important like standing by Jesus.
Baraka zinakujaga, lakini cha maana ni kusimama na Yesu Kristo.
Blessings come. But the important thing is to stand by Christ.
Watu wengi wametabiriwa mengi na sarakasi ni nyingi, lakini nataka kukuambia hatuendi mbinguni kwa sarakasi.
So many people have been prophesied to. And there are so many jokes. But I want to tell you, we are not going to heaven with jokes.
Hatutamwona Mungu kwa sarakasi, lakini Yesu anakuja kuchukua kanisa takatifu.
But you are not going with jokes. But Jesus is coming to take the holy church.
Anakuja kuchukua kanisa takatifu.
He is coming to take the holy church.
Hata wachukua wachungaji, hata wachukua maapostol wala mabishop wala waimbaji, hatachukua majina, lakini atachukua watakatifu waliojitenga na dunia hii, waliokubali kuishi maisha mataua.
He will not take pastors. He will not take apostles. He will not take bishops or singers. He will not take them. But he will take the righteous ones. Those who are away from this world and they are living that is godly.
Mpendwa, Yesu anarudi.
Jesus is coming.
Yesu anarudi.
Jesus is coming.
Yesu anarudi.
Jesus is coming.
Tuko nyakati za kumalizia kabisa.
We are at the end times.
Mbona maisha yako umemwacha Mungu?
Why have you forsaken God?
Mbona umejisahau?
Why have you forgotten yourself?
Ulikuwa unampenda Mungu, ulikuwa unatembea na Mungu, lakini leo maisha yako umemwacha Mungu.
That you are loving God before. You walked with God before. But today, your life is no longer with God.
Ukahaba ni sawa, kunywa pombe ni sawa, kuiba ni sawa, kutabiri maneno ya uongo ni sawa, lakini neno la Mungu linasema anakuja kumlipa kila mmoja kulingana na kazi aliyoifanya.
And when you sin, it's okay. Taking drugs is okay. Stealing is okay. Speaking lies is okay. But the word of God says, He is coming to repay everyone according to your works.
Mpendwa, linda imani, linda imani, linda imani.
Love. Keep your faith. Keep your faith. Keep your faith.
Mpendwa, simama na Yesu.
Beloved, stand by Christ.
Acha mchezo, acha mchezo, acha mchezo.
Don't joke around. Don't be mediocre. Stop playing around.
Rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu.
But come back to Jesus. Come back to Jesus. Come back to Jesus. Come back to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema ole wa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
And the Bible says that woe to you who was born by woman.
kwa maana siku inakuja itakuwa siku ya kusaga meno na kilio kikubwa sana.
Because the time is coming. It's a time of gnashing of teeth and a lot of crying.
Unaona, leo tunaingia kanisani na kutoka.
That's why today we come to church and go.
Unaweza kufanya chochote unachokihitaji, unaweza tembea chochote vile unavyotaka, lakini siku inakuja, na hiyo siku inayokuja kila mmoja atasimama peke yake.
You can do whatever you want. You can walk the way you want. But the time is coming. And that day, everyone shall stand alone.
Hautasimama na baba yako, hautasimama na mchungaji wako, hautasimama na rafiki yako, utasimama peke yako na utatoa hesabu ya kazi uliyoifanya.
You will not stand with your father. You will not stand with your pastor. You will not stand with your friend. But you will stand alone. And you will give an account of all that you did.
Biblia inasema wengine furaha ya milele, lakini wengine moto wa milele na milele.
The Bible says, some of us, they'll be happy forever. But some, they'll be in hell forever.
Mbingu iko na jehanamu iko.
There is heaven and there is hell.
Upende usipende, inakuja siku.
You love it or you don't. It is coming a day.
Endelea kufanya kile unataka.
Continue in whatever you are doing.
Biblia inasema hivi, mwenye dhambi azidi kufanya dhambi na watakatifu wazidi kujitakasa.
The Bible says, let sinners continue their sins, and let those who are righteous continue to sanctify themselves.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoangalia mitume, mitume walikubali kufa kwa sababu ya Kristo Yesu.
But as when we look at the disciples, the apostles died because of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumeona tayari huyu Yohana katika watumishi wote au wanafunzi wa Yesu, yeye peke yake ndiye aliyekufa kifo cha kawaida.
We see John among all the disciples of Jesus. He's the only one who died the normal death.
Mwambie rafiki Kwa anayelala mwambie amka.
Look at your neighbor, tell them, wake up.
Si wakati wa kulala, ni wakati wa kufikiria juu ya maisha yako, na ni wakati wa kubadilisha maisha yako.
It's not time to sleep. It's time to think about your life. And it's time to change your life.
Umecheza na dhambi sana, umeikula kama njugu karanga, lakini mfuniko wa sufuria ya shetani haikuagi na mfuniko.
You have joked around so much, and you have been sinning like Njugu. But the sufuria of Satan, it doesn't have a cover.
Unapocheza na shetani, unacheza na dunia, lakini shetani hana shukurani, hana shukurani.
But when you joke around Satan, you are joking with. But Satan has no thanksgiving. He doesn't have thanksgiving.
Umecheza sana, lakini faida gani umepata kwa shetani?
You have joked around. But what have you gained in Satan's life?
Umepata faida gani?
What gain have you got?
Kwa Yesu kuna vyote tunavyovihitaji.
In Jesus, there's so much that we need.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunamuona Paulo ambaye anaandika nusu ya vitabu vya Agano Jipya.
We see Apostle Paul that has written most of the
Alihubiri Injili,
he has preached
akajitoa kwa Mungu, lakini mwisho wake
and he gave Jesus. But when his end came,
Biblia inasema, historia inasema ya kuwa alikatwa kichwa.
the story says he was beheaded.
Hakuikana imani,
He did not forsake the faith.
hakuikana imani.
He did not forsake the faith.
Hakuna kitu kigumu kama hicho.
There is nothing that is so this one.
Unamhubiri Yesu, unajitoa kwa Yesu.
You've been preaching Christ. You've given yourself for Christ.
Biblia inazungumzia vifungo vilikuwa sehemu yake.
And the Bible says that prison was part of him.
Alifungwa kila wakati, lakini katika vile vifungo hakumwacha Mungu.
He was all the time. But in all this, he did not forsake God.
Alikuwa akifungwa Paulo, amewekwa kwenye giza kubwa, kwenye kifungo kikubwa, lakini katika ule mwanya anaona mwangaza mdogo, anachukua kalamu anawaandikia watu, anaambia endeleeni na Bwana.
He was somewhere in prison and put into darkness somewhere in prison. But in between there, there was an opening. And he took a pen and was people. And he told them, keep on God, that the gospel cannot be kept.
Anasema injili haiwezi kufungwa, ingawaje nimefungwa, niko kifungoni, lakini injili haiwezi kufungwa.
Although I am in prison, but the gospel cannot be tied.
Kwa hiyo aliendelea kuihubiri injili.
And therefore continue preaching the gospel.
Biblia inasema ya kuwa wanamkamata Paulo na wakampeleka kwenye kisiki, wanaenda kumkata kichwa, lakini Paulo anasema nimevipiga vita vyangu vyema, nimevipiga vita vyangu vyema.
And the Bible says, and they took Paul, and he was taken on He was going to be hanged. And Paul said, I have fought a good fight. I have fought a good fight.
Je, utaweza kupiga vita vyako vyema?
Will you be able to fight a good fight?
Kwa nini unauacha wokovu?
Why are you forsaking the gospel?
Piga vita vyako vyema, piga vita vyako vyema, hata mambo yabadilike, hata dunia ibadilike, lakini wewe simama na Yesu.
Fight a good fight. Fight a good fight. Even though things are changing, even though the world is but stand by Christ.
Piga vita vyako vyema, piga vita vyako vyema, bakia kwa wokovu.
Fight a good fight. Fight a good fight. And remain in salvation.
Leo Kristo anaonekana bure.
Today, Christianity is empty.
Leo Kristo anaonekana ni mahali pa kutafutia pesa.
Christianity is a place of looking after money.
Watu wengi wanaingia kwenye huduma sio kwa sababu wameitwa, ni kwa sababu wanataka sadaka za watu.
And when people get into ministry, it's not because they're called, but it's because they are after money.
Lakini ni vizuri kukula hizo sadaka, lakini tazama mioyo ya hawa watu wanakwenda wapi?
It's good to take that money. But look at the hearts of those people. Where are they going to?
Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, kwa maana tutatoa hesabu.
May God help us. May God help us. Because we'll get an account.
Paulo anasema nimevipiga vita vyema, imani nimeilinda katika vifungo vyote.
Paul said that I've got fight a good fight. And I've kept my faith. And in all things,
Paulo hakukubali kumwacha Mungu.
in all imprisonment, he did not accept to forsake God, and he was in prison.
Wanamshika, wanamfunga, wanamshika, wanampiga, wanampeleka kwenye masoko, wanamchapa vizuri sana.
He was beaten. He was beaten among people.
Lakini anapochukuliwa, damu inatoka, aibu ameipata, na mbingu inanyamaza kimya.
But when he's taken, and he's being blood is coming out, and he's being ashamed, and the world, the heavens are quiet.
Lakini bado anasema nimeilinda imani, nimeilinda imani.
But he said, I have kept my faith. I have kept my faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema ya kuwa baada ya yote, anasema ya kuwa baada ya kulinda imani, lakini anatazama mbali, anamwambia mwendo nimeumaliza, na kwa sababu nimemaliza, nimeona taji.
The Bible says, after all, he says this, that after keeping my faith, that I look ahead and I finish my race. And because of finishing my race, I see a crown.
Unapolinda imani, kuna taji imeandaliwa, kuna taji imeandaliwa mpendwa.
When you keep your faith, there is a crown that is kept. There is a prize that is kept for
Siku ile tutafutwa machozi.
you. It will wipe out your tears.
Kila aliyelia kwa sababu ya Yesu atafutwa machozi.
With those who are crying because of Jesus, he will wipe your tears.
Kila aliyelinda imani atapata taji, tena taji ya uzima wa milele.
Those who kept their faith, you will have a prize. And a prize of eternal life.
Mpendwa, usikose mbingu.
Do not lose the heaven.
Mpendwa, usikose mbingu.
Love, don't lose the heaven.
Afadhali ukose mume, ukose watoto, ukose utajiri, lakini usikose mbingu.
You better lose the husband, lose your children, don't lose the riches, don't lose the heavens.
Linda imani yako, linda imani yako.
Keep your faith. Keep your faith.
Vinakuja, vinaotoka, lakini shika ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
It comes and they go. But hold on whatever you have. Let no one come and take it away from you.
Anasema imani nimeilinda na mwendo nimeumaliza, na nimewekewa taji, tena taji ya uzima milele.
And say that I've kept my faith and I've finished my race. And there is a prize that is kept, and a prize of eternal life.
Maneno haya hakukufuru
These words, he did not blaspheme.
wakati ambapo anaona nimemhubiri Yesu,
There's a time he says that I have preached Christ and I've given myself.
miaka yangu nimejitoa, nilikuwa mtesi wa kanisa, lakini niliamua kumfuata huyu Yesu.
I was one time forsaking the church, but I decided to follow this Christ.
Lakini maisha yote yamejawa vifungo, aibu, kutukaniwa, lakini alisema sitaikana imani, sitaikana imani.
And the entire all of my life, it is full of imprisonment, shame, being abused. But he said, I will not forsake this faith. I will not forsake my faith.
Baada ya yote, upanga umewekwa au shoka limewekwa kuliko kukufuru, lakini akaona mbingu imefunguka na taji limeandaliwa.
After all, and there is there's an axe that is put there. Instead of blasphemy, he saw, he looks, he raised his eyes and he saw the heavens open, and he saw a crown kept.
Usikane imani, hata kama vitu vimepotea, hata mambo yameharibika, hata kama unaona ni kana kwamba maisha yako yameharibika, lakini bakia ndani ya Yesu, bakia ndani ya Yesu.
Do not forsake faith. Even when things have been lost, even things have been lost and destroyed. When you look around and you see that your life has come to the end, but stay and remain in Christ. Remain in Christ.
Siku za mwisho ni siku za hatari.
In the end times are dangerous.
Siku za mwisho watu wanaingia kanisani kubeti, wengine wanakuja kanisani kwa sababu ya kutaka kuolewa, wengine wanakuja kanisani kwa sababu ni wanione, wengine wanakuja kuangalia watu, lakini wewe kuja kumtafuta Yesu.
The end times, people come to church to come and date. Some come to church because of marriage. Some come to church because of to be seen. Some come to see people. But you have come to look for Christ.
Njoo mtafute Yesu, achana na watu.
Come and find out about Christ. Leave alone people.
Watu ni wakupita, wako leo na kesho hawako, lakini tunamwabudu Mungu ambaye ni wa milele.
People are passing. They are today and tomorrow they are no more. But we are worshiping a God that is eternal.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaishi nyakati za hatari,
We are living in the times of danger.
nyakati za hatari.
In the times that are dangerous.
Leo unakutana wanandoa wako tayari kukufuru Mungu na wako ndani ya ndoa,
Today you meet couples. They decide to blaspheme God and they are in marriage.
wanajiita na majina ya wokovu, wanajiita wa wokovu, wameokoka, lakini unawapata kwenye ndoa zao wako tayari kwenda nyuma ya maumbile.
They are calling themselves as saved. But you meet them in their marriages. They decide to go against the will.
Leo unakutana wachungaji wanataka kwenda nyuma ya maumbile.
Today you meet pastors, they want to go against the will of God.
Leo tunaona watumishi wa Mungu wako tayari kufanya chochote na wanasimama, akimaliza vile na natabiri vizuri.
You meet the servants of God, they are able to do anything. And after finishing, they stand.
Siku za mwisho ni siku za hatari.
The end times are dangerous.
Mpendwa, simama na Yesu.
Love stands by Christ.
Usimtazame mhubiri, usinitazame mimi Yesu, mtazame Yesu ambaye ni mtakatifu.
Don't look at the pastor. Don't look at me. But look at Christ that is holy.
Simama na Yesu, acha hiyo mchezo, kwa maana inakuja siku za hatari.
Stand by Christ. Forsake whatever you are doing. Because these times are dangerous times.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Leo unacheza na wokovu, unahubiriwa hautaki.
Today you are joking around with salvation. People are preaching to you, don't know. You don't want.
Ukitoka hapa kanisani unakuwa mpagani kabisa,
When you leave this place, you become
unakuwa mtu ambaye haueleweki.
a person that is not understood.
Uko tayari kufata wanawake 10,
You are ready to follow after 10 women.
uko tayari kuwafata wanawake,
You are ready to follow after women.
uko tayari kumwacha Yesu.
You're ready to forsake Christ.
Mpendwa,
Beloved,
dunia inaisha.
the world is coming to the end.
Tunapokuja kanisani,
When we come to church,
tunakuja kumtafuta Mungu na kutengeneza maisha yetu kila itwapo leo.
we have come to look or to seek for God, to change and make our lives every day.
Dunia hii inapita.
This world is passing.
Tusiwe kwenye mashindano
We let us not be like we are in a fight or in a fight,
wala magomvi, lakini tuishi maisha mataua.
but us live a holy life.
Ningefurahi siku moja nikuone mbinguni.
I'll be happy to see you in heaven one day.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema siku za mwisho ni siku za hatari.
The Bible says that end times are dangerous.
Tazama moyo wako, tazama nafsi yako.
Look at your heart. Look at your soul.
Mbona unaishi hivyo?
Why are you living this kind of a life?
Na unaitwa jina la wokovu.
And you are calling yourself a saved person.
Wanaposema inua mikono, unainua mikono.
When they say lift up your hands, you lift them.
Wanaposema tuombe, unaomba.
When they say let us pray, you pray.
Lakini mbona maisha yako haimpendezi Mungu?
Then why is your life not good before God?
Mbona maisha yako haimpendezi Mungu?
Satisfying before God? Why is it not satisfying before God?
Piga picha ya maisha yako.
Have a picture of your life.
Unaishije?
How are you living?
Wenye dhambi hawataingia.
Sinners will not get there.
Makahaba hawataingia.
Prostitutes will not get there.
Walevi hawataingia.
Drunkards will not get there.
Wadanganyao hawataingia.
The liars will not get there.
Uko nafasi gani?
Where are you?
Uko wapi?
Which position are you?
Hata utembee manane ya usiku,
Even when you walk in the middle of the night
unadhani hawakuoni,
and you think they are not seeing you, but there's a God that's looking at you.
lakini kuna Mungu anakuona. Mbona umejizaraulisha?
Why are you ashaming yourself?
Unalala kwa guest,
You're sleeping in guest houses and you come to church in the morning.
lakini unaingia kanisani usiku. Mbona umeshindwa kujikana mwili wako?
Why are you not able to sacrifice your body?
Mbona umeshindwa?
Why are you not able?
Mbona umeshindwa?
Why have you not been able to forsake your body?
Mbona umeshindwa kusimama na Yesu?
Why are you not able to stand by Christ?
Yesu anakuja.
Jesus is coming.
Anakuja kuchukua watakatifu.
He is coming to take the holy ones.
Linda imani.
Keep your faith.
Linda imani.
Keep your faith.
Amua kukataa. Amua kukataa
Decide today to refuse
kila kitu ambacho kinakusumbua.
everything that is making you not to progress.
Rudia kwa msalaba. Rudia kwa Yesu.
Come back to the cross. Come back to Christ.
Biblia inasema tumezungukwa na wingu.
The Bible says that we are surrounded by a cloud.
Tumezungukwa
We are surrounded
na wingu
with a cloud,
ya wale wanaotutazama.
a cloud of witnesses.
Biblia inasema kila dhambi
The Bible says that every sin
inayokufunga kwa haraka,
that is there coming so close to you, today decide to forsake it.
kubali kuiacha. Kubali kuiacha.
Decide to forsake it. Decide to forsake it. Praise the Lord. Praise the Lord.
Dunia hii inapita.
This world is passing.
Inapita.
It is passing.
Inapita.
It is passing.
Yesu anakuja.
Jesus is coming.
Na atakuja kama vile mwizi.
And he will come just like a thief.
Na sio mbali.
And it's not too far.
Sio mbali.
It's not too far.
Sio mbali.
It's not too far.
Neno la Mungu linasema,
The word says that this generation shall not pass.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kizazi hiki hakitapita.
This generation shall not pass.
Kwa hiyo dalili zote leo tunaona Israel na Palestina hawaachani.
And therefore every sign, we see Israel today and Palestine, they are no more living one another.
Vita zinaendelea.
Fight is ongoing.
Na hiyo ndo tunajifunza
And that is what we learn from, that Jesus is coming.
ya kuwa Yesu anarudi. Biblia inasema ya kuwa siku za mwisho kuna ile bahari.
The Bible says, in the end time, there is that sea, which sees that?
Ni bahari gani? Itakauka.
That will, Euphrates. The river Euphrates will dry.
Mto Frati itakauka. Lakini ni miaka miwili sasa.
But it's now 2 years.
Imekauka.
It is dry.
Imeisha.
And it's dry.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunasubiri nini?
What are we waiting for?
Tunasubiri nini?
What are we waiting for?
Wale watakaobaki,
Those who shall remain,
wale
woe to you.
wanaokaa pembeni na Yesu.
Those who are hiding themselves, who are keeping themselves with Christ,
Kubali kuosha nguo zako kwa damu ya Yesu.
accept to wash your clothes or your garments in the blood of Jesus.
Siku ile Biblia inasema ya kuwa kanisa litakaponyakuliwa.
On that day, the Bible says, when the church shall be taken away,
Ukisikia tu kanisa limenyakuliwa, jua kanisa linaponyakuliwa ni kufumba na kufumbua.
when you just know that the church has been raptured, know that when the rapture shall take place, it is with a blink of an eye.
Vile unafunga macho yako dakika moja hivi, wateule watakwenda.
Just when you blink, just like you blink, so the righteous shall be taken away.
Wale ambao walikuwa wameokoka, sio wale wenye majina, wale ambao walioshwa na damu ya Yesu watapaa kwenda mbinguni.
Those who are saved, not those with titles, those who are washed by the blood of Jesus shall fly to heaven.
Na wakati wanapopaa mbinguni, miaka 7 hapa chini
And when they are flying to heaven, ascending to heaven, 7 years here on earth,
itakuwa ni miaka ambayo haieleweki.
it will be a season that is not understood.
Tunaishi nyakati mbaya.
We are living in dangerous times.
Hivi karibuni mtoto atakuwa anazaliwa, hakuna kumwandikia pepa asema ulizaliwa siku fulani hivi na hivi.
Soon children will be born. And there's no way we shall be using papers.
Watakuwa wanawawekea chip ndani ya mwili wao
But there will be chips that shall be put in their body
ambayo itabeba maelezo yao yote.
that shall carry every identity of you.
Na hapa nadhani tayari tumeshatangaziwa nchi yetu ya Kenya.
And already in Kenya it has been accepted.
Mpendwa, unangoja nini?
Beloved, what are you waiting for?
Kwa nini waweke hiyo?
Why should they put a chip in you?
Wanataka kuwaweka watu fasi moja ambao wataweza kuwatawala.
They want us to be put in one area that shall be people will rule over.
Kokote unapokwenda wanajua uko fasi fulani, hautakuwa na mahali tena pa kujificha.
That in every place you go, they know you are in a certain area. You will no longer hide anywhere.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo tunakuwa kwenye M-Pesa.
Today we have M-Pesas.
Ni M-Pesa tu.
It's just M-Pesa.
Pesa zinaenda zinaenda zinapotea.
Pesa is, money is moving on and on.
Tunakuwa sasa ni makadi,
Now there are cards.
na baadaye tutakuwa na kila kitu ndani yetu. Ukienda pale unaenda unalipa kitu chochote kwa supermarket.
And soon everything shall be put in the body. You just pass your hand, but I'll not accept myself to be put in.
Lakini mimi sitawekwa. Lakini kitu nataka kukwambia, usikubali kuchukua picha ya mnyama.
But what I want to tell you, don't accept this mark of the beast.
Inakuja hivi karibuni.
It's coming soon.
Inakuja hivi karibuni.
It is coming soon.
Na kama utalinda imani, parapanda itakapolia hautaingia.
And if you not keep your faith, when the trumpet shall sound, you'll not get there.
Utabaki.
You will remain.
Na utakapobaki miaka 3.5 hapa duniani, mpinga Kristo atajitokeza sasa.
And when you will remain, 3.5 years on this earth, the Antichrist will come and will bring peace.
Ataleta amani. Mahali tunakwenda hakuna mtawala mwenye ataweza kuweza dunia tena
Wherever we go to, there's no ruler that shall take over the world anymore until when the church will be taken.
mpaka wakati kanisa litakaponyakuliwa. Kwa hiyo mambo yataendelea kuharibika.
And therefore, things are continuing to be bad.
Siku ambazo tunazo, mambo yanaenda kuharibika zaidi sana.
The days that we have, things are going to be bad.
Lakini mteule,
But you, righteous person, keep your faith.
linda imani. Linda imani.
Keep your faith.
Sasa miaka 3.5 mpinga Kristo atajionyesha kuleta amani duniani.
And therefore, 3.5 years, the Antichrist will come to come and restore peace.
Lakini miaka 3.5 itakuwa ni miaka ya vita
And then 3.5 years will be time of war, of years of Armageddon.
vya Armagedonia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jua ambalo unaliona litateremka chini.
The sun that you are seeing today will come down.
Maji ambayo unayaona kila mahali,
The water that you see all over,
fasi yoyote kuna uanzilishi wa maji, chemchemi ya maji
every corner you see that there is an oasis of water, will be turned into blood.
itageuka damu. Leo unavaa nguo, lakini kama utabaki, hakutakuwa kuoneana aibu, kwa sababu jua linaposhuka ni moto.
Today you are putting on clothes, but if you will remain, there will be no shame. Because when the sun will come down, it is fire.
Kwa hiyo watu wataanza kuungua, unaanza kukaangika na bado uko mzima.
And therefore people will begin burning. You begin to burn and you're still alive.
Hautaona jani hata moja.
You will not look at any green thing any around.
Hakutakuwa na chakula, hakutakuwa na maji.
There will be no food. There will be no water.
Watu watakimbizana huku na huku, kila mtu anakimbia.
People will be running left, right, center. Everyone is running.
Hakuna mwanamke atasikia aibu ya mwanaume, kwa sababu kila mtu atakuwa anatafuta uzima wake.
There's no woman that will be ashamed of a man, because everyone is after his own life.
Si leo unakataa Yesu, ngoja siku inakuja.
Today you are rejecting Jesus. Wait for the day that is coming.
Leo unahubiriwa unadharau, siku inakuja.
Today you're being preached to and you forsake. The day is coming.
Lakini heri wanaoilinda imani na kuoshwa nguo zao kwa damu ya Yesu Kristo.
But better those who are keeping their faith and being washed their garments by the blood of Jesus.
Itakufaidi nini kupata ulimwengu wote na kukosa ufalme wa Mungu?
What shall it benefit you to get the entire world and lose the kingdom of heaven?
Ile unapoenda kwenye waganga wa kienyeji unatafuta nini na unajiita Mkristo?
Every time you go to those witchcrafts, what are you looking for and you're calling yourself a Christian?
Tumeimbiwa hapa Yesu yuko.
Today they have sung for us that Jesus is there.
Yesu anaweza yote.
Jesus is able to do everything.
Kwa nini unaenda kwa waganga wa kienyeji na huku unajiita Mkristo?
Why are you going to those witchcrafts? And here you call yourself a Christian.
Kuko watu ambao wako tayari kutafuta miujiza ya kutengeneza.
There are people, they are ready to look after miracles that are man-made.
Yesu asaidiwi, Mungu asaidiwi.
Jesus is not helped. God does not need a helper.
Usijaribu kumsaidia Mungu, usijaribu.
Do not help God. Do not even decide think about it.
Leo wanauza makahaba barabarani, wanawapatia pesa,
Today, prostitutes are selling themselves all over.
They are given money to come to church, come and show themselves as miracles.
waje makanisani wajioneshe kama miujiza ilifanyika. Mungu asaidiwi.
God does not need a helper.
Nazungumza na wahubiri wenzangu,
I am speaking to my fellow preachers.
hubiri neno la Mungu.
Speak the word.
Mungu ni Mungu ambaye analetaga miujiza mwenyewe.
A God we have is a God of miracles.
Usijaribu kumsaidia Mungu, usijaribu.
Do not help God. Do not
Achana na huo mchezo.
joke around.
Watu wameamua leo kutengeneza mahubiri
People have decided today to make preachings
na hajaokoka, lakini kwa sababu anajua maandiko mbili
and is not even saved. But because he has two scriptures in his head, he becomes a preacher.
anakuwa mhubiri. Alikuwa mganga wa kienyeji, lakini sasa wameingia makanisani.
One day he was a witchcraft. And today as they have come to church, and Jesus did not hide this.
Na Yesu hakutuficha. Alisema manabii wa uongo wengi watatokea.
He said that false prophets will come.
Kwa hiyo mteule kuwa macho.
And therefore, righteous people, be careful.
Si kila mahali ukimbilie, bakia mahali huko.
Not everywhere you run to. Remain wherever you are.
Watafanya miujiza
They will perform miracles so much, so much.
mingi tu, mingi, na huko watu wamejaa
And so many people are filled in those areas.
na wengi wamepotea.
And so many are lost.
Lakini kitu nataka kusema, Mungu asaidiwe.
But what I want to tell you, God does not need a helper.
Hubiri neno,
Preach the word.
hubiri neno, na usiguse utukufu wa Mungu.
Preach the word. I don't touch the glory of God.
Kila anayegusa utukufu wa Mungu,
Anyone who touches the glory,
Mungu atamharibu.
God will destroy you.
Mungu atamharibu.
God will destroy you.
Kama utahubiri watu wawili, bakia unahubiri watu wawili.
If you'll preach to two people, remain preaching to two people.
Mungu amekupatia neema na watu wawili,
God will give you grace with those two.
lakini acha mchezo, acha kujiumbia kuwa nabii.
But don't stop jokes. Don't make yourself to be a prophet.
Leo tumekuwa na vijana wengi manabii
Today we have so many prophets that are young people.
na wengi wamefungua makanisa.
And so many have opened churches.
Ni vizuri ufungue kanisa, lakini acha kumdanganyishia Mungu,
You better open yes a church, yes. But do not become a liar and say that God has said and he has not.
kumwambia Mungu amesema na hajasema. Ole wako, ole wako, ole wako.
Woe to you. Woe to you. Woe to you.
Wanakupigia makofi saizi, wanakupa sifa saizi, lakini ole wa maisha yako.
They are clapping for you today. They are giving you all the glory. But woe to your life.
Jisalimishe kwa Yesu.
Give to Christ yourself.
Amua kuhubiri kweli na kweli itakuweka huru.
Decide to preach the truth. Truth will give you freedom.
Bwana Yesu asifiwe.
Set you free. Hallelujah.
Kama utatembea miguu chini, tembea, lakini usikane imani.
You better walk, trek around, trek, but do not forsake your faith.
Kama watakudharau, acha wakudharau, lakini usikane imani.
If they will be ashamed of you, but not forsake the gospel.
Usianze kujiumbia unabii,
Do not create for yourself miracles and prophecies.
maunabii ya kila saa.
Prophecies of every time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ninaombea Mungu na ninajiombea Mungu ili niweze kusimama kwenye miguu miwili pamoja na Yesu.
And therefore I pray for you, and I pray for myself, that I may stand on my 2 feet together with Jesus.
Usikane imani.
Do not forsake your faith.
Naongea na mtu.
I am speaking to someone.
Inawezekana ulikuwa umechoka
It's possible you got tired.
na wokovu na ukaanza kuishi maisha mengine,
You got tired along the way with salvation. And you began living another life.
lakini mchana wa leo Roho Mtakatifu anazungumza na wewe.
But this afternoon, the Holy Spirit is speaking to you.
Rudia tena kwa Yesu.
Come back to Christ.
Rudia tena kwa Yesu.
Come back to Christ.
Usikane imani.
Do not forsake your faith. Do not forsake your faith.
Usikane imani. Kila mtu ambaye hajakana imani,
Everyone that has not forsaken his faith,
tutakapoingia mbinguni tutang'aa kama vile jua.
when we shall get to heaven, we shall shine like a star.
Kuna mtu mmoja amezungumza, anasema wakimtilia pesa na mbinguni
Someone has spoken, and he said that when they give me money, and even in heaven,
atachukua pesa,
I will take, okay, when they give him money and heaven, he will take money and he will forsake the heavens.
ataacha mbingu. Mungu atusaidie.
May God help us.
Utajiri ni wa Mungu.
Riches are from God.
Pesa na kila kitu ni cha Mungu.
Money and silver and everything is from God.
Kwa hiyo tumtafute Mungu mwenye vyote.
Therefore, let us go after God that has everything.
Hiyo utajiri unahitaji iko ndani ya Yesu.
Even the riches that you want is in Jesus.
Na hata hii dunia yenye unataka kubakia ndani, aliyeiumba ni huyo huyo Mungu.
And even this world that you want to remain in, the one who created is the same God.
Mungu atusaidie.
May God help us. Do not forsake your faith.
Usikane imani. Funika macho yako.
Just close your eyes.
Funika tu macho yako.
Just close your eyes.
Anza kujitazama maisha yako.
Begin to reflect your life.
Unaweza jidanganya kwa watu
You might be pretending before the eyes of men,
na ukaonekana uko sawa,
and maybe people look at you and say that you are okay,
lakini nafsi yako haiwezi jidanganya.
but your soul cannot lie to yourself.
Unajua siku fulani ulibeba mimba ukatoa mimba.
You know, one day you had pregnancy and you aborted it.
Unajua unaishi maisha ambayo sio maisha mazuri.
You know that you are living a life that is not straight.
Lakini Roho Mtakatifu anazungumza na maisha yako.
But the Holy Spirit of God is speaking to your life.
Anasema wakati upo.
And he says that it's time.
Wakati bado upo.
He says that there's still time.
Yesu yuko kwenye kiti cha rehema
Jesus is seated on the mercy seat, and he wants your life.
na anahitaji maisha yako. Kama uko pale unataka utengeneze pamoja na Kristo
If you are there and you want to make your life straight with Christ,
ili atakapokuja
so that when he will come,
akulaki mawinguni, ukamlaki Bwana mawinguni.
he may receive you in, you may receive him in heavens.
Inua mkono wako mahali ulipo.
Just lift up your hand wherever you are.
Nasema naamua kutengeneza maisha yangu na Mungu.
And you say that I decide today to make my life straight.
Sitaki kubaki.
I don't want to remain, my God.
Nataka siku atakaporudi
I want that one day when he will come, he may take him with me.
anichukue. Nimeona watu kadhaa wameinua mikono yao.
I have seen a few people raising their hands. My God, my God.
Nimeona mikono.
I've seen some hands.
Utasimama mara moja
You will just come here, right?
ili tuombe pamoja na wewe.
So that we pray together.